And then kitu ingine tena ilinibore ni Abel Mutua. So the moment niliingia before turekodi hiyo episode.
Yeah, nakumbuka ukiniambia alivutiwa tenje.
So nikiwa nimekaa chini, vile tu tumekaa hivi. Simu ya Abel Mutua iliingia. So the reason why nimedharau Abel Mutua from that day is because huyu msee alianza kuuliza Mwafa about Rapcha. Eh, manzee Rapcha manzee anachoma, manzee jo hiyo story gani? The reason why nilijam is because this is not my friend. We don't talk at all. Unajua hatuongeagi hata kidogo, hatuongeagi. Mimi utakuja kunipata na Abel Mutua, njugu hutakuja kunipata. Mimi sasa ndio Mwafa alisema isolation vile inafaa. Mimi niko kivyangu, I'm doing my thing. Kama we have something to do together, we do together at that particular hour and I go and I go. I'm doing my thing. So mtu mwenye amjawahi ongea, you don't talk. Yeye kuchukua simu kupigia mwanaume mwingine wa kusengenye ukiwa hapo. Na huu msee is supposed to be my friend. Na anaongea na Abel Mutua hapo, mpaka anamwambia vile ati ataniambia kwa pod. Si nimekwambia nilijua tu from the word go. Huyu msee alikuwa ameplan kukuja kunisomea mbele ya watu so that in a way Khaligraph can feel his. So Khaligraph alifeel venye alikuwa anataka. So that's what he wanted.
Hata nakumbuka Ian alitumia jina Khaligraph is a friend of Iko Nini.
Yes. So what he wanted aliachieve, because kila kitu inakuanga na your intention. You wanted to achieve. Khaligraph ameona I can stand for him.
Well. So I'm sure tuko aware that Rapcha the Scientist alibaki ametoa statement. I think it was last month, last year. That was December huko, probably the last day of last year. Na alibaki ameapproach hiyo beef yao yenye ulikuwa nao na Prophet Habakkuk Makarios. Na sasa alisema vitu mob hapo na watu wengi sana wali relate na kitu alikuwa anasema, na watu wengi pia wali relate na how hiyo beef ilikuwaje, na pia watu wali try ku get the foundation of hiyo beef na the reason as to why Rapcha had to quit Iko Nini. Na yeah, Rapcha alisema vitu mob sana hapo kwa Cheesy Podcast. You can go and look for that video. But hii aliguzia mkurugenzi mahali, na hapo kwenye aliguzia mkurugenzi nayo ili somehow ilikaa vifani, cause alikuwa anasema mkurugenzi alicall Prophet Habakkuk live kwa wakiwa na wanapiga show pale Iko Nini. So yeah, so na Rapcha kufeel poa na hiyo story cause kitu moja tunaweza ambia mkuru wenyewe, hiyo ilikuwa ni mistake. Kama ni call tu, si unapigia tu msee direct, ama unaambia nani, ungeambia Prophet Habakkuk, hebu nisaidie namba ya Raya niipigie simu nisikie, nimuulize at least nijue kunaenda aje, unajua. Instead of kuulizia kwa mori wake, na huo mori wake sana sikia ukiulizia, unajua. So hapo yenyewe Abel alifanya makosa kupigia mori wake simu anamuuliza story za Raya, kwani mbona anachoma huko? Nasikia anapigana na Kali pale nini nini, you know. Hapo yenyewe Abelo mkurugenzi alichoma, na I think maybe angepigia tu Raya or Rapcha simu direct amwambie, ni aje, mbona unachoma hivyo design, ni aje, uko fiti? Yeah, cause wanaume wanafanyaga hivyo. Wanaume watafutagi nini udaku from other sources. Kama unataka information, you get to get the information yourself because you are a man. The fact that you are a man inakutoka kwa hizo stories za udaku na kuulizia story from other sources. Yeah, unapiga tu simu direct unauliza, Raya, mbona unachomana, mbona mnasumbuana na Kali, rada ni gani? Yeah, so hapo wenyewe tunakubali yenyewe mkuru alifanya makosa, angepigia tu Raya. But another thing ni ati the way Rapcha Sali respond to that nini hapo kwa hiyo video alipost 31st of December last year, Alijam na hiyo story, so akasema, kwanza mimi Abel sasa sitawahi pigia huyo msee hata simu. Unasema, huyo msee sasa kama ni kujitenga nitajitenga sasa, I have isolated myself. Kama ni kudungia sijui Abel nama kina Njugush, siwezi pigia wasee matenje, I have isolated myself. Kama ni job tutapiga, lakini I have isolated myself. Hiyo pia ni move ingine mbaya. Yes, tunakubali kuna hiyo ego ya wanaume na unafeel kama you don't need to like beg for anything or to feel you know, kila mwanaume anatakaga kufeel, atakagi kufeel ati inferior. Unajua, kila mwanaume anakuwa na ego tu zake. So Rapcha alibaki amerespond akisema mimi sasa, mimi I have isolated myself. Kama ni kazi tutapiga na Abel Mutua na tumalize hivyo, tuachane na hiyo story. But ati umorio morio nini nini, mimi sasa hiyo story nilikanyagia kabisa. So mi naweza sema hiyo move pia sio move poa. Tunasemaga there's always a solution. Hii world hauwezi, kitu yenye haiwezi kutana tu kwa hii dunia ni milima, lakini watu kutana na so huwezi anza kutoa maneno kama hayo na both of you guys are in this creative industry, unajua. Huyu msee anaweza pata gig mahali na akuitie ama afikirie kukuitia, akumbuke, huyu msee alisema aliji-isolate manze, so nimuitie hii gig ama ni ama acha niitie tu jamaa mwingine juu alisema ameji-isolate. So yeah, so tunaambia Rapcha pia that was a bad move. But kuna pia opportunity ya ku inaitogwaje, kuomba msamaha, ku apologize. Unaweza ambia tu Mkuru, Mkuru ni msee mpoa sana, ule Jango ni mkurugenzi mzuri sana. Unaweza mwambia tu Morio, kama nilitoa hii maneno kwa sababu ya hasira yenye nilikuwa nayo, naomba unisamehe kwa sababu milima ndio haikutani lakini watu hukutana, unajua. Yeah, so tunabaki tunakuambia Mkuru pia unaweza reach out to hiyo raya, waambie sikuwa ni vile tu maybe pia ulicall Prophet Habakkuk masaa yenye huku umeplan na pia maybe huku unajua huo morio ako hapo. Na pia Prophet Habakkuk angebaki amepatia na simu, si unaulizia juu ya huyu morio, huyu morio hata ako hapa tunataka kupiga show, hebu bonga naye usikie itakuwa ni aje.